Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Zuchu kuwa ameposti hapa hizi ni video ambazo zinamuonesha bwana alikuwa kwenye harusi ya mtoto wa rais. Harusi ya mtoto wa rais anaitwa Jamila Mwinyi. Walikuwa wanamfanyia kitchen party ambako Zuchu baada ya kuposti hizo video yeye akaja akasema stunning Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba naweka manukato kwenye comment nzuri. Anasema kwamba she is too hot. Yakaja akasema alitaka kuandika manukato. By the way asa ameandika kwamba manukuto. Huyu akaja akasema kwamba like za Zuchu hapa. Yakaja akasema pia kwamba absolutely stunning, just beautiful. Huyu akaja akasema kwamba huyu sijui mnamwalikaga wa nini kwenye harusi zenu, maana kila harusi akienda anafunika bibi harusi. Anasema Fumbwe, Esma, mtoto wa Fela, na hii pia Zuchu kafunika. Mwingine akaja akasema nasemaje huyo? Anasema ulipendeza sana Zuchu kwa sababu kwamba malaika wangu. Huyo akaja akasema Mungu afanye njia ikawe heri nanyi mfanikiwe kuwa wanandoa wa hiari, wa harari. Okay. Yakasema kwamba you look lovely. Na huyo akasema pia kwamba I love you mama. Huyo akaja akasema pia kwamba ulinoga na ukanogesha pia. Huyo akaja akasema kwamba Zuchu kapendeza kuliko biharusi jamani, au mnasemaje? Huyo akaja akasema pia kwamba the first lady is so class. Mpendeza sana mami, kwa sababu kwamba beautiful queen. Sasa kwamba sometimes wasanii wajifunze kuwa na nyimbo zenye hadhi tofauti. Binafsi nimependa Zuchu, unaweza kuperform sehemu yoyote ile, ila hongera sana dada. Yakaja sasa pia kwamba I was just smiling. Yakaja akasema pia kwamba mashallah, sijawahi kujutia kukupenda. Yakaja akasema pia kwamba mbona kazuchu kazuri hivi lakini kutwa nzima kukasema kabaya, au ni kwa sababu kastaa halafu kametuzidi hela. Yakaja akasema raha ya hizi nguo usiwe na kitambi wala ziwa. Kinyume na hapo utabanwa mpaka maisha yako. Yakaja akasema kwamba hiyo nguo kila mtu ana shape, wakati mwingine mabapa, wakati wengine ni mabapa kabisa. Kwa sababu kwamba bi harusi ajipange. Mi nikikualika usipendeze sana du. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyo Zuchu bwana ni mzuri hata kama asingelikuwa msanii. Akaja akasema kwamba na rangi ya mwili sasa usiseme chocolate zaidi ya chocolate. Akaja akasema pia kwamba I love you so much Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna mama anaangalia kigodoro tu kwa sababu kwamba ndo habari ya mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba tuliorudia hii video zaidi ya mara tatu tujuane, kwa sababu kwamba ndo nini tena akapendeza kuliko bi harusi. Huyu akaja akasema Tanzania ni queen of artist. Keep on shining girl. Anasema tusokupenda wasokupenda wakunywe sumu. Yakaja akasema wow, mpaka mwili wangu umepata goosebumps. Yakaja akasema pia kwamba looked so lovely mashallah. Yakaja akasema kwamba looking so beautiful. Kwa sababu kwamba yani natamani kuimba na wewe dada. Kwa sababu kwamba hata wanipige waniue daima, tattoo ya sura yako itakaa mwilini mwangu maisha yangu yote. Nakupenda sana Zuchu, wewe pekee ndo msanii wangu pendwa. So hapa anasema hata kama wampige wamuue, lakini tattoo ya mwili wa Zuchu, sura ya Zuchu itakaa mwilini mwake daima. Na by the way, okay, ameshachora tattoo ya Zuchu. Ameshachora hiyo tattoo, ameshachora hiyo tattoo ya Zuchu. Okay, sio mbaya. Watu bwana wanajitoa kweli kweli. Watu wanajitoa kweli kweli, na interview jamaa kafanya.
Jamani, bado ina vidonda vidonda, yani Zuchu mtupu, mdomo.
Haya bwana, watu wanajitoa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Zuhura you are so cute, kwa sababu kwamba kanaonaga kama kanaolewa kenyewe yani. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, kwani bibi harusi ni yupi? Kwa sababu kwamba haya moja mjifunze. Okay.
Yakaja sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba absolutely stunning. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba raha ya hizi nguo usiwe na kitambi utapendeza sana. Mwingine akaja akasema nguo zipo nzuri lakini hawavai leo, kwamba lakini hawavai leo kaua ise. Kwa sababu kwamba shida ni kuwa mnasahau Zuchu ni msanii, mnataka vae magauni akienda wapi? Zuchu anajua kuvaa kulingana na sehemu aliyoko. Yakaja akasema kwamba tante mami wambie. Yakaja akasema kwamba kweli leo kapendeza ise, itakuwa kabadilisha design ya nguo sasa hivi. Yakaja sasa pia kwamba when Zuchu is happy, dunia yote ina furaha pia. Yakaja akasema kwamba which world, anasema kwamba and who is Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba my dada, nina shughuli next week, niazime hiyo gauni na mie nipendeze. Love you, umedamshi kweli kweli, mashallah. Yakaja akasema usijali atakupa. Usijali atakupa hiyo gauni. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba siku hizi anajikuta tu na kuchukia, sikupendi, sijui hata kwa nini. Yakaja akasema kwamba ila bado uko hapo unamfuatilia, huoni kama utajitia maradhi ya bure. Yakaja akasema jipige kifua shogire, useme wewe ni mchawi. Yakaja akasema pia kwamba kwani unamuongezea nini ukimchukia? Huyu akaja akasema pia kwamba ana kalio siku hizi, kwa sababu kwamba tafuta pesa. Yakaja akasema hayo ni matumizi mabaya ya chuki. Hewe akaja akasema kwamba kazidi kwamba kazidi uking'ang'a. Huyu akaja akasema naomba niwaambie na wavimba macho mai watu kwamba wavimba macho mai wetu hajavaa hilo super banko lenu, tafadhali mwangalieni kwa makini, huyu dada ni mzuri. Akaja akasema waambie, kwa sababu kwamba huo ndo ukweli ulio uchi, watu achie Zuchu wetu, kwa sababu kwamba kashepu anacho, lakini hapo kavaa kabisa. Yakaja akasema mai, tizama nyuma, bado hana kalio hapo kwenye hipsi no, vile fundi hushona nowadays, vile mafundi hushona nowadays wanakuwekea ili gauni likae vizuri, lakini sharti uwe na kitu maana bila hivyo haikai sawa. So si ana mapaja makubwa ndo maana imekaa vizuri, na vile nguo imechonga tumbo ndio imefanya awe na kiuno chembamba. Yakaja akasema umeangalia haraka haraka wewe, Superbanku imo kabisa humo ndani. Yakaja akasema unajieleza sana, hizo huwa zinavaliwa na vigodoro ndo zinakaa vizuri. Zina kwamba tunaovisha nguo za namna hiyo ndio tunajua, halafu ni kitu cha kawaida tu. Yakaja akasema kabisa, yani bila kibusta hutoboi. Yakaja akasema asante, mimi ligi sikuitaka ya kumjibu. Yakaja akasema pia kwamba ila anasemaje huyo? Anasema kwamba ila ya fundi huweka kwamba ila ya fundi huweka ili gauni ikae vizuri na sio vinginevyo. Huyo akaja akasema hicho cha kawaida, hadi maharusi karibuni wote wanavaa, sio kama ile masuperbanko. Huyo akaja akasema yes, ni kawaida sana, watu huvaa pia.